Eneo hili lina ukubwa wa zaidi ya eka 5 na kuendelea, lina cover huu mlima wote kwenda mpaka kule chini, na ni eneo ambalo ni la serikali, lilitumika wakati wa ujenzi wa barabara hii ya Tanzam na tukawa tumerequire kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa eneo hili lilikuwa likipata shida ya wananchi kuvamia, lakini tukishirikiana na ofisi ya DC na kata hapa tumejaribu kushirikiana na tukabaini sehemu zote ambazo kwa sababu zipo coordinates. Kwa hiyo tulitumia na tukakaa na vikao na wananchi tukaweka mipaka. Kwa hiyo tayari tumeshaliwekea mipaka. Sasa baada ya kuwa tumeendelea kuwa na changamoto za kutoka Vwawa kwenda Tunduma, eneo letu la Tunduma na Konde magari yanajaa pale. Serikali imekaa ikiwa inafikiria namna bora ya kuondoa changamoto ambazo ziko kule na kuondoa changamoto kwa transporters. Nakumbuka kuna mwaka juzi iliundwa timu kutoka makao makuu wizara zote, na bahati nzuri na mimi nilipata bahati ya kuwa kwenye ile timu ya kuassess matatizo ambayo kwenye route kuanzia Dar es Salaam Port kupita hii Tanzam mpaka Nakonde, lakini kutoka Nakonde kwenda Kapiri Mposhi mpaka Lusaka, kuangalia zile changamoto ambazo zipo. Na baadaye mwaka jana tena tulipata kutembelea tena kujua assessment na matatizo ambayo kwenye hizi route kwa ajili ya kuondoa vikwazo ambavyo vinaweza kuwa vinaharibu maendeleo ya uchumi kwa upande wa nchi za SADC. Kwa hiyo tumeenda hiyo route mpaka Lusaka, lakini pia tumeenda hii route ya kwenda mpaka Kasumbalesa kwa ajili ya kwenda Kongo na kujaribu kutafuta njia bora ya kuondoa shida ambazo wanazipata transporter eneo hili. Wizara ya Ujenzi kupitia wakala wa barabara TANROADS makao makuu ikatoa maelekezo sisi sasa tutafute sehemu ambako tunaweza kujaribu kuanza kuondoa zile changamoto za msongamano. Na kwa sababu ile eneo liko kati ya Pemba na Tunduma ambako kuna shughuli za mzani pale Pemba, tukaona eneo hili itakuwa mwafaka kwa maana kwamba kwa transporters ambao wanatoka Dar es Salaam huwa kuna tatizo pale kwenye mzani wetu huwa unajaa. Sasa ambaye mwingine anakuwa hana uharaka kwa sababu clearance yake labda haijawa tayari. Sasa baada yake anaweza kaja hapa akapaki akapumzika, ndiye baadaye ya kuwa tumetoa zile changamoto za pale zimetoka tena, anaruhusiwa sasa, anaenda anakaa comfortable. Kwa hiyo lengo ambalo tunataka kulifanya hapa ni kujenga parking ambayo itaweza kubeba zaidi ya gari 2000, na tutaweka pia na sehemu ya kupumzika ambayo itakuwa na garden, lakini na restaurant na vyoo na kwa ajili ya mabafu. Wale transporters wakifika hapa waweze kuoga na kupata ile auheni. Lakini pia tuna mpango hapo baadaye kwenye phase zinazofuata tujenge hoteli eneo hili upande wa huku juu. Yule transporter ambaye hawezi kwenda mpaka moja kwa moja au ametoka kule anahitaji apumzike, then anaweza kwenda kupata hoteli ya bei nafuu ya serikali ili aweze kuendelea na safari zake na kurahisisha zile biashara. Phase ya kwanza sasa ambayo tunataka kuijenga hapa inakadiriwa kuwa na magari zaidi ya 300 kama itakuwa imekamilika, lakini tutaanza na rigid pavement, lakini pia tutakuwa na ambayo itakuwa unpaved, kwa maana kama huko na huko kumejaa wanaweza kuwa wamepaki upande huu wanapumzika, hoteli tutaweka upande wa kule chini, lakini nani restaurant na canteen itakuwa upande wa kule chini. Kwa hiyo mradi huu sasa, phase hii inahusisha sasa kujenga parking ya rigid pavement yenye upana wa mita 100 kwa 60. Itakuwa rigid kwa maana itakuwa na zege ambayo ni kama cubic mita 750 ile ya juu moja kwa moja, lakini itakuwa na chuma zaidi ya tani 133 ambazo zitasuka vizuri, ikae vizuri, gari zikae zimepaki. Itakuwa na drainage kwa maana ya kudrain maji yote yakae vizuri, lakini itakuwa na fence na itakuwa na, kama nilivyosema, itakuwa na toilet na vitu vingine. Na baada ya kuwa tumeshamaliza, tunategemea sasa iwe na mageti mawili ya kuingia na kutoka. Kwenye yale mageti tumeplani kuweka, itakuwa automatic. Kwa hiyo mtu akiingia na tozo itakuwa sio kubwa, atakuwa anabonyeza button, anaingia, anakuwa na kadi, anapaki. Akitaka kutoka anaenda kubonyeza button, baada ya kulipia itakuwa analipa mwenyewe, anajipimia ule muda anaokaa. Kwa hiyo itakuwa ina regulate, itakuwa automatic. Na baada ya kuwa Tutakuwa tumeweka mtambo hapa ambao utakuwa na ofisi nyingine kule ofisini, kwa hiyo itakuwa na coordinate ili kuweza yale mapato ambayo atakuwa amelipia mtu yaweze kukusanywa, lakini kutakuwa na kamera pia na kutakuwa na ulinzi, lakini kutakuwa na taa eneo hili zaidi ya 10 ambazo zitawekwa upande huu na zingine zitawekwa kwa ajili ya security upande wa huu. Sasa mkandarasi anayejenga phase ya kwanza anaitwa Merab Contractors, ninatoka Mbeya, class 1 contractor, lakini ataijenga kazi hii kwa bilioni 1.867.
Ndugu mainjinia mkiongozwa na Injinia Bishanga, hongereni sana kwa kazi nzuri inayotekelezwa Chama cha Mapinduzi. Tumefika eneo hili, hatuna shaka kama kamati ya siasa ya mkoa tunaiona kazi nzuri ambayo inaendelea, na kupongeza sana injinia. Sisi kwa uadilifu ulionao kupitia miradi ulioijenga katika mkoa wa Songwe, katika mradi huu hatuna shaka hata kidogo, tunaamini utatekelezwa kwa wakati. Hongera sana. Mradi huu unakwenda kutekelezwa katika mkoa wa Songwe ambao ni lango kuu la SADC. Na kilio hiki tumekuwa tukifikisha kwa mwenyekiti na rais wa jamhuri, ama kupitia serikali kwa mkuu wetu wa mkoa, ama kupitia sisi kama wajumbe wa NEC, kwamba mkoa wa Songwe una msongamano mkubwa sana wa malori katika lango la kuingia Zambia, DRC, Malawi na Zimbabwe. Leo mnapokwenda kutekeleza mradi huu, mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Hongereni sana kwa hili. Lakini waombe, sisi hapa tunawakilisha wananchi, wangependa kuona matokeo kwa wakati ule uliopangwa. Unapochukua muda mrefu ndipo inapozua maswali kwamba fedha za walipa kodi zinaliwa. Lakini kwa imani tulionayo kama Chama cha Mapinduzi, kwa Injinia Bishanga, tunaamini mradi utaanza kwa wakati, utatekelezwa kwa wakati na utaisha kwa wakati. Na wapongezeni sana. Baada ya kusema hayo, nasema mradi wetu tumeupokea na tuwape baraka zote, muendelee salama. Asante.